Yetu itahusiana na kauli yake al-musannif an-nazim, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu wa uqirru bil mizani wal hawdhi alladhi arju bi anni minhu rayyan anhalu. Na katika baadhi ya chapa wanasema riyan anhalu kwa kasra na fataha, unasoma vile unavyotaka. Tukianza na beti ya kwanza ambayo tuligusia kidogo katika darasa ya juzi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaelezea aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kuhusiana na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida ya Ahlus-Sunna wanapoelezea kwa uchache sifa za Allah, basi mara nyingi huwa wanaelezea sifatu fi'liya, khabariya. Sasa hapo ukiangalia ametaja sifa za Allah katika beti hizi mbili, akataja sifa min sifati alfi'liya, na hii ndio manhaju salafi. Kwa mfano wewe unaulizwa kwamba tutajie sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutajie sifa tatu au nne, basi haifai, haipendezi kwa wewe mtu wa sunna ukataja sifa za Allah zile dhatia peke yake. Kwa mfano ukataja al-ilmu wal-hayatu wal-qudra, mfano sifa kama hizo, kwa sababu inakuwa haikupambanui kwamba wewe ni salafi au wewe ni katika wale al-ashaira, kwa sababu hizo sifatu la aqliya adhatia tunashirikiana sisi ahlus-sunna kuzikubali na baadhi ya makundi ya ahlul-bid'ah kama vile al-ashaira, ambao wao inafahamika kwamba wanakubali sifa ngapi? Saba katika sifa zile sifat al-aqliya adhatiya. Ashaira wao wanazikubali hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu fardun sami'un basirun ma arada jara. Saba katika sifa za Allah. Hayyun kwa maana sifatul hayat. Kwa wale Ashaira wanakubali sifatul hayat, wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayyun. Kadhalika wanakubali al-ilmu, hayyun alimun qadirun. Kwa hiyo alhayatu walilmu walqudra walkalamu lahu, na sifatul kalam ambao wao wanaikubali kwa kuifanyia taawili kama tulivyotaja katika darasa zile zilizotangulia. Lakini pia wanasema fardun qadirun hayyun alimun qadirun wal kalamu lahu fardun sami'un basirun. Kwa hiyo wanakubali sifatu sam'i na sifatul basari, sifa ya kuona na kusikia. Ma arada jara, ambayo ni sifatul irada. Kwa sifa hizo saba, alhayatu walilmu walqudra walkalamu.
was-sam'u wal-basaru wal-irada. Sisi ahlu sunna tunakubali sifa zote, lakini wao al-ashaira katika sifa za Allah basi wanazikubali sifa saba. Sasa wewe ukiulizwa, ukiambiwa tuelezee sifa za Allah subhanahu jalla wa ala, alafu ukatosheka ukazitaja miongoni mwa hizi sifa saba ambazo Ashaira nao wanazikubali, unakuwa haueleweki kwamba wewe min ahli sunna au min al-ashaira. Kwa hiyo inalazimika kutaja sifa ambazo zitakutofautisha wewe na watu wa bid'a. Yani unataja sifa ambazo ahlul bid'a la yakbalunaha, kama hapa alivyotaja wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum. Kwa hapa kuna sifatu ru'ya, kuthibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana kwa macho siku ya Kiyama, kwamba watu wa imani, ahlul janna, watu wa peponi watamuona Allah subhanahu jalla wa ala siku ya Kiyama kwa macho yao. Pia akataja sifa nyingine akasema, wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, na pia katika mbingu ya dunia anashuka, ambayo hii ni sifatu nuzuli. Sasa hizi sifa mbili, ru'ya na sifatu nuzul, hizi ni sifatun fi'liya, ni sifa fi'liya khabariya. Na khabaria maana yake ni sifa ambazo kuzifahamu kwake ni kwa dalili ya sam'i, dalilul khabari, ay alquran wa sunna. Ni sifa ambazo kuzijua kwake tumezijua baada ya kusikia aya za Qur'ani au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zikifafanua sifa hizo. An-nuzul, hawakubali sifa hizo watu wa bid'a. Lakini pia akasema wa uqirru bil mizani, na ninakiri na itakidi kuwepo kwa mizani, kwamba siku ya kiyama kutakuwa na mizani. Wal haudhi, na pia naitakidi kuwepo kwa haudhi. Hii haudhi ni sehemu ya kunywa maji, utakuja kufafanua hapo mbele. Alladhi arju bi anni minhu rayyan anhalu. Sasa tukianza na sifatu ru'ya, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, ametaja al-Imam al-Bukhari katika kitabu Tauhid. Mle katika Sahih Bukhari kuna vitabu viwili ambavyo al-Imam al-Bukhari ameandika vitabu hivyo akiwapiga radi watu wa bid'a. Kitabu cha kwanza katika vitabu hivyo Kitabu al-Iman. Ukifungua Sahih al-Bukhari utakuta kule ndani kuna Kitabu al-Iman. Halafu ndani ya Kitabu al-Imani kuna milango mingi mbalimbali. Aliandika Kitabu al-Iman kuwapiga radi al-Murji'a. Ameandika Kitabu al-Iman kuwapiga radi watu wa Irja na kadhalika al-Khawarij ambao ni watu wamepinda katika mlango wa imani. Lakini pia kuna kitabu Tauhid ambacho kipo mwisho kabisa wa Sahih al-Bukhari, mwisho mwisho kule utakuta kitabu Tauhid. Kitabu Tauhidi amekiweka al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake Lengo la kuwapiga radi Aljahamiya wal Mu'tazila ambao wao wanazikataa sifa za Allah. Sasa ndani ya kitabu Tauhid fi Sahihi al-Bukhari, hata hichi kitabu Tauhidi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ameiga kutoka Sahihi al-Bukhari. Alisoma kule Sahihi al-Bukhari, basi akapendezewa na kile kitabu Tauhidi ndani ya Sahihi al-Bukhari, naye akaandika vile kitabu Tauhidi, istafada min Sahihi al-Bukhari. Kwa hiyo ndani ya kitabu Tauhidi fi Sahihi al-Bukhari, qala al-Imam al-Bukhari babu qawli Allah ta'ala wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Mlango huu ameuweka, yani kachukua aya katika Qur'ani akafanya kuwa ni tarjama ya mlango. Babu qawli llahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'aa, zinawaka nuru. Ila rabbiha nadhiratun, zikimwangalia Mola wao. Ambayo hiyo ni dalili ya kwamba watu watamuona Allah subhanahu jalla wa ala siku ya Kiyama. Kisha katika mlango huu akaweka na hadithi nyingi ambazo zinathibitisha kwamba watu wa imani watamuona Allah subhanahu jalla wa ala, na kuthibitisha kwamba Allah anaonekana siku ya Kiyama. Kuna hadithi nyingi pale, hadithi za Abu Huraira na hadithi ya Suhaib Ar-Rumi, kadhalika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, lakini pia kuna hadithi ya Jarir maarufu Jarir, ambaye yeye amekuwa maarufu zaidi katika kupokea hadithi ru'ya. Anasema huyo sahaba radhiallahu anhu, kunna julusan inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idh nadhara ila al-qamari lailatal badri. Sisi ilikuwa tumekaa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa katumia julusan ambayo ni masdar, kwa maana kunna jalisin, ilikuwa sisi tumekaa inda nabii, mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume akaangalia katika mwezi, na siku hiyo mwezi ulikuwa katika hali ya Badri, Lailatul Badri. Na Badri ni maarufu, inakuwa ni siku gani? Ni siku ya ngapi katika mwezi? Naam, ngapi? 15. La ilaha illallah. Ni siku ya 13 ndo Badri, Lailatul Badri. Siku hiyo mwezi unakuwa uko wazi kabisa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar. Tena akaweka na taukidi, asema innakum, yani kuondolea shaka watu, hakuna shaka, hakika nyinyi satarauna rabbakum. Na hapo kuna sini ya taswifi kuonyesha kwamba kumuona Allah sio jambo la sasa hivi, ni jambo la baadaye. Innakum satarauna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu, Kama tarauna hadha alqamara, kama mnavyoona mwezi huu wa Badri. Na tashbihi hapo hiyo kama ya tashbihi, wanasema ni tashbihi madha? Tashbihu ru'ya birru'ya, ni kufananisha kuona, na sio tashbihu almar'i, sio kufananisha kile kinachoonwa, ni ule uonaji, kwa namna ambavyo mnauona mwezi siku ya Badri bila ya tabu yoyote, basi kadhalika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama mtamuona bila tabu yoyote. La tudhamuna fi ru'yatihi, hamtozongwa. Katika baadhi ya riwaya imekuja la tadhamuna kwa fataha ya ta, kwa maana hamtosongamana. Kwa hiyo hamzongwi, kwa maana hakuna kitu kitakuzuilieni. Siku ya Kiyama kuna tofautiana daraja. Kuna watu watamuona kila siku bukuratan wa aswila, asubuhi anamuona na jioni tena anamuona. Lakini kuna wengine kwa sababu ya kupungukiwa, ya kuzidiana zile alhasanat, kama mnavyojua kwamba al-imanu yazidu wa yankus. Kwa wale ambao itakuwa imani yao ni ya juu kabisa, basi wao wanamuona Allahu jalla wa ala sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Ila kuna wengine watamuona kwa wiki mara moja, mpaka siku ya Ijumaa ndo anamuona, na kuna wengine ni chini ya hapo, ima kwa mwezi mara moja au akthar min dhalik. Lakini kumuona Allah ndiyo neema iliyokuwa kubwa kubwa kabisa kushinda hata kuingia peponi. Yaani kumuona Allah ni neema kubwa kuliko kuingia janna. Kwa afdhalu neema, neema kubwa kabisa ambayo waumini watapewa na kuneemeshwa siku ya Kiyama, an-nadharu ila wajhi llahi al-karim, kuangalia uso wa Allah. Hiyo ni peponi. Lakini pia imethibiti katika baadhi ya hadithi kwamba waumini pia watamuona Allah subhanahu jalla wa ala kwenye kisimamo cha siku ya Kiyama kabla kuingia janna, fi arasati alqiyama, ile sehemu ya kisimamo watu watamuona Allah. Na hiyo imethibiti katika hadithi ndefu kabisa, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri kwenye kitabu Tauhid min Sahihi al-Bukhari, akielezea ile hadithi akataja kwamba watu watamuona Allah subhanahu jalla wa ala kwenye kisimamo siku ya Kiyama. Na tukija katika sifatun nuzul, sifa ya kwamba Allahu jalla wa ala anashuka katika mbingu ya dunia, imethibiti hivyo, lakini pia imethibiti kwamba anashuka siku ya Arafa. Siku ya Arafa pia anashuka katika mbingu ya dunia, na kushuka kwake nuzulun yaliqu bijalalihi, ni kushuka ambako kunaendana na utukufu wake, hakufanani na kitu chochote. Yani kushuka kwa Allah kaifia yake anajua yeye mwenyewe, kama alivyoulizwa Imamu Malik rahimahullah kuhusiana na sifatul istiwa, akasema al-istiwa ma'lumun wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajibun wasu'alu anhu Bid'a. Basi kaida hiyo pia inatumika katika sifa zote, kama vile sifatu nuzul. Akiuliza mtu wa bid'a kaifa yanzil, basi anachapwa na maneno ya Imam Malik, anachapwa na maneno hayo kwamba sisi tunajua kwamba Allahu jalla wa ala yanzilu ila samai dunia, lakini kaifia hatufahamu, ni majuhul, na haifai mtu kuuliza swali la namna hiyo. Na katika Sahih Bukhari ametaja Imam Al-Bukhari hadithi kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu kuhusiana na sifatu nuzul. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Hiyo ni hadithi sahihi min Sahih Bukhari. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya. Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, yani kila ikifika wakati wa usiku, fi thuluth al-akhir min al-layl yanzilu ila samai dunya, anashuka katika mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthul layli al-akhir, pindi unapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, ambayo kwa makadirio ya majira hapa kwetu ni baina saa 9 na saa 10 huko. Na hizo ni time ambazo hata wezi wale wanakuwa na wao wamelala. Mwizi anaibaiba saa 4, saa 5, akifika saa 8 taabani ashachoka. Na wakati huo kuamka ukaswali min afdalil ibada baada salawati maktuba, yani katika swala bora kabisa tukiachana na swala ya faradhi, basi ni wewe ukaamka saa 9 za usiku kuelekea saa 10 huko, basi ukaamka ukaswali. Na huo ndo wakati ambao yanzilu rabbuna ila samai dunya, fayaqulu, anasema, akishuka anasema, man yad'uni fa astajiba lahu, nani anayeniomba ili nijibu maombi yake. Man yasaluni fa u'tiyahu, nani anaomba kitu chochote ili nimpe. Man yastaghfiruni fa aghfira lahu, nani anaomba msamaha ili nimsamehe. Kwa kama kuna mtu amesimama kwa wakati huo, amesimama anaswali, anaomba dua kwa Allahu Jalla wa Ala, basi ni fursa kubwa sana kukubaliwa kwa dua zake. Amma qawluhu wa uqirru bil mizan wal hawdhi, uqirru bimana wa a'taqidu, naitakidi kuwepo kwa mizani. Na hii mizani inapotajwa kwa mujibu wa dalili za aya na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatajwa kwa sampuli tatu. Yaani kile kinachopimwa, kinapimwa nini? Anapimwa mtu mwenyewe, au yanapimwa yale matendo yake, au kinapimwa kitabu cha matendo yake.
Ukiangalia kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kunakuja katika sura tatu. Almauzunu ala thalathati aujuhi, vitu vinavyopimwa vipo katika sura tatu. Sura ya kwanza, tuzanul a'malu, kunapimwa yale matendo yenyewe, yani matendo ambayo mtu ameyafanya, zile swala zake na zaka na saumu na sadaka na adhikari na mengineyo, yale matendo aliyoyafanya, yale matendo ndiyo yatapimwa kwenye mizani, kwa maana kwamba tujassamu af'alu liibadi wa tudha'u fil mizani, matendo ya waja yatakuwa kama kitu chenye mwili chenye maumbile hivi, alafu inachukuliwa na kuwekwa kwenye mizani. Na hayo yamethibiti katika hadithi ya mwisho kabisa min Sahihi al-Bukhari. Naam, nani anajua hadithi ya mwisho Sahihi al-Bukhari? Naam, barakallahu fik. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan. Hiyo ndo hadithi ya mwisho kwenye Sahihi al-Bukhari. Sasa hapa anasema kalimatani, na ile kalima ni amali, sio? Kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisan, mepesi kuyatamka kwenye ulimi, thaqilatani fil mizan, lakini ni mazito kwenye mizani, ambayo ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa hiyo haya maneno ni amali, na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kwamba ni thaqilatani fil mizani. Kwa hii ni dalili kwamba kinachopimwa siku ya Kiyama ni matendo ya mtu. Lakini pia kumekuja hadithi nyingine, hadithi bitaqa, ambayo pia ipo katika Sahih Bukhari. Bitaka maana yake ni kitu kama kitambulisho au kijikaratasi fulani ambacho mtu atafufuliwa nacho siku ya Kiyama, na ndani yake kumeandikwa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuna hadithi anaelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye ni muumini analetwa siku ya Kiyama kwa ajili ya kuhesabiwa na kupimwa kwa matendo yake. Kwa hiyo mtu analetwa pale, fayunsharu alayhi 99 sijilla, kwenda pale ana madaftari 99 yamejaa matendo yake yote. Wa kullu sijillin mithlu maddi albasar, na kila kitabu chake kimoja, yani kwa upana wake ni mwisho wa macho yake. Na ukiangalia hivi mpaka mwisho wa macho yako ndio kitabu ndio kilipoishia huko. 9 wa madha wa 90. Ametukana, ameongea, amefanya kila kitu kimeandikwa. Kisha panaanza kuhesabiwa moja baada ya lingine, la kwanza, la pili, yote. Thumma yaqulu, kisha yule ambaye anamhesabia ndo anamsemesha, atunkiru min hadha shay'a, je, haya yote tuliyohesabu kuna chochote unapinga hapo?
Yani Allahu jalla wa ala anamuuliza yule mtu, atunkiru min hadha shay'a, kuna chochote unapinga hapo? Asema hapana, ni kweli tu. Qala ya Rabb, qala la ya Rabb, adhalamaka katabati alhafidhuna, je, wale waandishi wangu wenye kuhifadhi wale wamekudhulumu? Qala la ya Rabb, asema hapana, mimi sijadhulumiwa. Afalaka udhurun, je, katika kuyafanya haya wewe ulikuwa na udhuru wowote? Qala la ya Rabb. Kwa yule mtu anakata tamaa kabisa, anasema leo nimekwisha. Kisha baada ya kuwa amekata tamaa, fayaqulu bala inna laka indana hasanatan, lakini wewe kuna jema moja kwetu lipo. Yani kwa maana kwamba ngoja tulipime na hilo afu tulinganishe na haya. Fa innahu la dhulma alayka alyawma, kwa sababu leo wewe hauwezi kudhulumiwa. Fatukhraju bitaqatun, alafu ndio naletwa hiyo albitaqa, fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa ndani yake kuna shahadatini. Sasa yeye anashangaa itakuwaje hii kibitwaka kidogo kina shahadatini, huku kuna mavitabu vikubwa 99, itakuwaje? Qala ya rabbi ma hadhihi albitaqa ma hadhihi sijilati. Sasa hii bitwaka itafaa nini mbele ya hizi sijilati? Qala innaka la tudhlamu, anaambia tulia, wewe leo si mwenye kudhulumiwa. Fatudhau sijilatu fi kifati wal bitaqatu fi kifa, kisha zile sijilati zile zote zinawekwa kwenye upande mmoja wa mizani, alafu na bitwaka yake inakuwa kule. Fatwashati sijilatu wa thaqulatil bitaqa, zile sijilati zake zote zinakuwa nyepesi, kwa maana kwamba albitaka inakuwa thaqil. Fala yathqulu ma'asmillahi shay'un, hakuna kitu kinakuwa na uzito mbele ya jina la Allah. Kwa hivyo anafaulu yule mtu kwa sababu ya bitwaka, ashahada wa huwa tauhid. Sasa kwa ushahidi wa hadithi hiyo inafahamika kwamba kinachopimwa hapo ni nini? Albitaka wasijilati, kwa maana kile kilichoandikwa amali zake na matendo yake. Lakini pia imethibiti katika kwenye hadithi nyingine ambayo amepokea al-Imamu Tirmidhi na wengineo, wakadhalika al-Imamu Tabari kwenye tafsiri yake, kwamba na yule mtu mwenyewe pia anawekwa kwenye mizani na kupimwa. Almawzunu huwa alamilu nafsuhu, kwamba yule mtu mwenyewe naye anapimwa. Nayo ni hadithi ya Abu Huraira an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyamati, kwa hakika anakuja mtu siku ya Kiyama Arrajulu alazim, mtu mkubwa, asaminu, nene bonge kweli kweli, anakuja siku ya Kiyama. Lakini ndio hivyo tena, yeye ni mkubwa wa mwili tu, la imana lahu, la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, ni mwepesi kuliko bawa la nani? La mbu siku ya Kiyama. Yaani yeye akiwekwa kwenye mizani ni mwepesi kuliko bawa la mbu. Faqala iqra'u fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Sasa hiyo ni dalili kwamba anayepimwa hapo ni nani? Mtu. Na pia ukisoma katika tarehe utaona kwamba sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa mwembamba sana, mwembamba mwepesi, na kiasi kwamba akipita baadhi ya wakati akipita kama vile atakupeperushwa na upepo. Kwa hiyo watu wanamshangaa, bwana mbona mwepesi sana? Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo kwenye mizani siku ya Kiyama atakuwa ni mzito mno kuliko nyinyi. Kwa hiyo ni dalili kwamba yule mwenye matendo naye anapimwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hizo kunapimwa amali na kunapimwa vile vitabu vya matendo na kadhalika, watu wenye matendo yao nao wanapimwa. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na mizani. Naam, thumma qala wa uqirru bil mizani wal hawdhi alladhi. Al hawdh, hawdh ni sehemu ya mkusanyiko wa maji, na hii ni haudh ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mto ule ambao ni maarufu umetajwa katika Qur'an, Al-Kauthar. Kwa hivyo huko akhera kuna mto wa maji unaitwa Al-Kauthar. Inna a'tainaka Al-Kauthar. Sasa ile Kauthar inatiririsha maji, alafu kuna sehemu yale maji yanaenda kutuama na kukusanyika sehemu hiyo. Pale anapokusanyika maji ndio panaitwa al-haudh, haudh, ambapo kwa Waswahili wanaita hodhi, hodhi au birika. Na kuitwa kwa birika wanasema min albaraka, wa huwa alijtimau wal naam, idha kathura shay wajtamaa, idha kathura shay fi makani wajtamaa fihi, hiyo ndio maana baraka. Kwa Waswahili kaita birika. Kwa hivyo siku ya Kiyama kuna sehemu maji yanakusanyika yakitokea katika mto wa Kauthar, na hiyo sehemu ni ya kwake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya umma wake na watu wote min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatakiwa kwenda kunywa maji hapo, kwa sababu watu wanafufuliwa wakiwa na kiu ya hali ya juu sana. Sasa kila mtu atatamani kwenda kunywa maji pale, na watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, wale waumini watakuwa na alama, watakuwa na alama ya nuru katika nyuso zao.
na mikono yao na miguu yao. Ama wale makafiri watakuwa weusi weusi kabisa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaangalia hivi watu anawajua kwamba hawa ni wa kwangu na hawa sio. Na pia akajitolea mfano kwamba yeye atakuwa na kazi ya kuwazuia watu wengine wasiingie na wengine waingie, kama vile mchunga anapokuwa akiwabagua wale wanyama ambao wana mabaka na wengine weusi. Na miongoni mwa watu ambao watazuiliwa siku hiyo ahlul bid'a wa dhalal. Anakuja pale mtu wa bid'a mzushi, anakuja pale na kiu yake ili anywe yale maji, fayumna. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaangalia wale watu namna walivyo, kama mbona ni kama vile ni Waislamu, anasema ummati ummati, anasema huu ni umma wangu, acheni umma wangu. Faqila lahu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe haujui mambo ambayo wao wameyazua baadaye, baada ya wewe kuondoka. Kumbe ni wazushi. Faqala sallallahu alayhi wasallam suhqan suhqan liman badala wa ghayyara. Suhqan kwa maana bu'dan, kwamba awekwe mbali kabisa mtu ambaye amebadilisha na kugeuza mambo katika dini. Na pia inasema kwamba katika huo mto, katika hiyo sehemu ya haudh, kwanza yale maji yake yenyewe ni abyadhu min al-labani, maji ni meupe kuliko maziwa, wa ahla min al-asal, matamu kuliko asali. Wa man shariba minhu shurbatan la yadhma'u abada, kinywa mara moja tu basi haupati kiu abadan. Na vile vyombo vyake vya kunywea maji ni vyombo vya dhahabu na fedha, na idadi ya vyombo vyake wanasema kaadadun nujum, ni kwa idadi ya nyota za kule juu. Hiyo ndio haudhi ambayo Sheikh anaizungumzia hapo. Arju bi anni minhu rayyan. Hii rayyan maana yake ni kunywa na kutosheka, yani kutosheka baada ya kunywa, ambayo fiilu yake inakuwa rawiya yarwa rayyan au kwa kasra, yani kwa maana rayyan wa riyan, kama vile Waarabu wanaposema rawiyatil mashiyatu minal ma, ay sharibat ila an shabi'at, yani amekunywa maji na ametosheka, ameshiba. Anhalu maanahu ashrabu, arju bi anni minhu rayyan anhalu. Anhalu maana yake ashrabu, na hiyo rayyan ni kutosheka baada ya kunywa, kwa maana kwamba mimi natarajia nitakunywa na kutosheka. Wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni minhu rayyan anhalu, kwamba mimi naitakidi kuwepo kwa mizani na kuwepo kwa haudh ambayo nitakunywa na kutosheka. Na hiyo ni sifa ya waumini, kwa maana wale wenye imani Na watu wa sunna, basi wao watakuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kunywa sehemu hiyo. Ama wale watu wa bid'a na kadhalika, watu ambao wameritadi anil Islam, fahum mamnuun mahjubuna, wanazuiliwa na kuwekwa pembeni.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.